Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Ndugu yangu, tunaendelea na kisa chetu chenye ibra na mafundisho makubwa sana kwetu sisi. Huyu mfalme alipofika alimtoa gerezani waziri wake, faqassa alaihi ma hadatha, akamwelezea na kumsimulia yote yaliyotokea. Lakini alimuuliza swali, akamwambia, ikiwa mimi kidole changu kweli kimekuwa ni kheri na kimeokoa maisha yangu, naomba unieleze ni kheri gani ambayo ulioipata wewe ukiwa gerezani. Akamwambia, laiti ningekuwa pamoja nawe, lau kuntu maaka, laiti ningekuwa pamoja nawe, basi mimi ningechinjwa na wewe ungebaki hai, kwa sababu mimi sina kasoro yoyote katika mwili wangu. Kwa hivyo wewe kidole chako kimekuwa ni kheri kwako, na mimi wewe kuniweka gerezani imekuwa ni kheri kwangu. Allah mtukufu anasema, wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum. Huenda mkapenda kitu lakini ikawa ni shari kwenu, na huenda mkachukia kitu kikawa na shari kwenu, na huenda mkapenda kitu kikawa kina shari kwenu. Ikiwa hata ulikuwa na matarajio ya kuolewa au kumoa mtu fulani ukamkosa, Allah mtukufu huwezi kujua amekunyima kuna nini kibaya zaidi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, kwani Allah mtukufu ndiye anajua na nyinyi hamjui. Ridhika, yafurahie maisha yako, wala usichukie kwa kukikosa kitu ambacho ulichokipenda kukipata katika maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa Faidika.